Ndio warithi wa Mtume. Sasa tuyachukue maneno yao tuyaweke katika maisha yetu kwa vitendo, ili basi tutakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyakute yale malipo aliyotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwenye Qur'an tukufu, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura, kwa hakika hii ndiyo jaza ya yale mlokuwa mkiyafanya, sio mkiyasema, mkiyafanya. Hii ndiyo jaza ya yale mlokuwa mkiyafanya. Halafu Mwenyezi Mungu anasema haya ndiyo malipo yenu, halafu na yale mlokuwa mkiyafanya, ile kazi mloikiifanya nyinyi iliyokuwa ikiwahangaisha, ndio hii hapa iko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mashkura, yenye kutambulika, yenye kushukuriwa. Kwa hivyo tuone kwamba haya maneno ni sawa sawa na mtu ametupa menu ya kufanyia kazi, tuyafanyie kazi maneno yao, tusiyatoe tukaondoka nayo vifuani yakakaa vifuani, yataozea humo. Yatoeni vifuani yaingie kwenye matendo, na insha Allah Mwenyezi Mungu aje kutulipa malipo ya kheri. Kama ilivyo ada kwamba tuna vitu ambavyo naomba huo mfuko. Hebu tumalize, manake muda unakwenda. Tuna mchele. Huu mchele una dua zake umeombewa. Manake mtu anachukua tonge kila siku anaweka humo mpaka inatimia kilo. Inatimia kilo kwenye huu mchele, na kila akiweka tonge anasema, yeye Mwenyezi Mungu jaalia atakayekula mchele huu mpe afya njema, mpe taufiki katika dini. Anaomba dua anazozijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo huu mchele katika msikiti wa Muumina Istiqama uliuzwa shilingi ngapi? Shilingi 12,000. Sasa mimi nauanzia bei hiyo, nani mwenye 12,000? 12,000. 12,000. 12,000 mjini hapa jamani. 15,000 umefika.